Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni Azam Complex Chamazi na mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC dhidi ya Simba umemalizika ni sare ya mabao 2-2. Tuko na mashabiki tupate kusikia hisia zao baada ya kutoa sare ya mchezo huu wa ligi kuu. Tunaweza tukasema kwamba ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo bwana ulikuwa kwanza kwa nini kama sema 50-50. KMC walipata nafasi zao wamezitumia, sisi tulipata nafasi zetu tumezitumia. Ndio maana ikawa 50-50. Kila mmoja alikuja kwa lengo la ushindi, ndio maana imetokea sare. Au sio bwana? Iko hivyo yani.
KMC kama waliwazidi kiasi fulani.
Hamna, yani naweza kusema kwamba kama nilivyoongea mwanzo ilikuwa 50-50 kwa sababu wamepata chance mbili wamezitumia. Sisi tulipata chance mbili tumezitumia. Kwa hiyo kama imebalance hii.
Klabu limebeba mabao mangapi?
Mawili mawili mawili.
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 Pointi moja.
Pointi moja.
Nafasi ya tano msimamo.
Ni nafasi ya tano yani kweli.
Unaridhika na kiwango cha Simba?
Yani kutoka yani kwa matokeo ya mpira lazima ukubaliane nayo kitu ambacho kinatokea. Ukifungwa ulizike, ukishinda ulizike, ukisuluhu ulizike.
Kwa umeridhika na?
Mimi nilizika, tumepata sare japo kama silizika mpaka moyoni, lakini kutokana na matokeo ya mpira lazima nikubaliane nayo.
Tunaweza tukasema kwamba Simba kama ndoto za ubingwa hivi zinapotea potea.
Hamna, huwezi kusema ndoto za ubingwa zinapotea kwa sababu mechi bado nyingi sana. Kwa hiyo kusema ndoto za ubingwa zinapotea itakuwa sio kweli kwa sababu ligi bado inaendelea.
Wewe umeridhika na kiwango cha wachezaji walivyocheza leo?
Siku zote kuridhika ni kupata matokeo ambayo ya ushindi ndio unaridhika zaidi, lakini ukipata matokeo chini ya hayo nafsi haiwezi kuridhika. Ni tumeumia kiubinafsi, ila ni matokeo ya mpira lazima tuyapokee, lakini tumeumia kwa suluhu ambayo tumeipata.
Ukiwa kama shabiki unatamani Benchika afanye nini kwenye kikosi chake kwa hili dirisha dogo la usajili?
Benchika ni kocha mkubwa na anajua na kinachoendelea katika timu yetu. Kwa hiyo na imani kwenye dirisha dogo ataangalia wapi pa kupunguza, wapi pa kuongeza. Kwa hiyo lolote atakaloamua yeye kama kocha pamoja na benchi la ufundi, sisi tuko pamoja nao kwa sababu kikubwa tunahitaji ubingwa na tunahitaji ushindi katika kila mechi.
Umevaa tisheti ya mchezaji, iko na picha ya mchezaji Chama, inaonekana ni mchezaji wa Simba ambao unamkubali sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi amesimamishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo klabu wameshindwa kuziweka wazi ni sababu zipi, lakini amesimamishwa. Unajisikiaje kama shabiki?
Siwezi kusikia maumivu kwa sababu kama ni mchezaji amefanya makosa na Simba wameona kosa lake wamemwadhibu. Kwa hiyo uongozi tunauamini kwa ambacho wamechokifanya, na pia inaweza ikawa ni funzo kwa wachezaji wengine kwa sababu kama alivyosema Mo kwamba Simba haiko chini ya, yani mchezaji hawezi kuwa juu ya Simba. Kwa hiyo kama kuna makosa ameyafanya na amestahili kuadhibiwa, sisi mashabiki hatuna la kuongea na tunauamini uongozi wetu kwa hichi ambacho kinachoendelea. Na mapenzi ya mshabiki kwa mchezaji ni jambo la kawaida. Mimi na wachezaji kibao ambao nimeprint t-shirt na nazivaa kwa sababu ya mapenzi, lakini sio kwa sababu ya mapenzi, na akifanya makosa basi ndio niwe upande wake.
Za chini kabisa, za ndani, anaelekea Jangwani. Umezipata hizo?
Kama atakuwa amesajiliwa Jangwani, kila la heri, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana tulikuwa nao Simba na walienda Jangwani, lakini Simba bado ikawa imesimama imara. Hakuna mchezaji ambao alikuwa na mapenzi makubwa kama Emmanuel Okwi na mashabiki. Tulikuwa tunampenda sana Emmanuel Okwi, lakini kuna siku akaenda Jangwani. Hakuna mchezaji alikuwa na mahaba na mashabiki kama Juma Kaseja, naye lakini alienda Jangwani. Simba ikaisimama imara kama kawaida. Mwisho huyu aliondoka sasa hivi Jonas Gerald Mkude ni kipenzi cha mashabiki, hamna asiyejua, naye kaenda Jangwani, lakini Simba bado iko imara pale pale. Kwa hiyo hata yeye kama ataenda na
Aende tu.
vovote itakavyokuwa, anyway, kwa sababu yeye ni mchezaji na anatafuta ugali. Kwa hiyo anaangalia sehemu gani ambayo ugali umeshiba akaenda, lakini sisi hatutaumia kwa sababu yeye ndo anaangalia.
We hamtaumia kabisa.
Sasa tutaumiaje? Kwa sababu Simba ushaambua ni kubwa zaidi ya mchezaji, kwa maana anatoka mtu ataingia mtu.
Leo yeye atatoka, atakuja mwingine. Kulikuwa kuna wazee wa Simba, sasa hivi hawapo, kuna vijana. Na sisi wenyewe vile tutakuja tutaiacha, watakuja watu wengine. Simba ni taasisi, kwa hiyo yoyote atakayeondoka sio kwamba ndo Simba itakufa. Atakayeondoka kuna mwingine anakuja anakava.
Kirosa.
Safi kabisa.
Kila la heri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.